Mpango huu wa vijana kuhakikisha wanashiriki kwenye kilimo, sisi tumeona kama wizara umeanza kuleta mafanikio. Moja ya mafanikio ni haya yafuatayo. Tumeshirikiana na shirika la chakula duniani FAO. Tumeanza kutekeleza mkakati huu kwa pamoja katika mikoa ya Singida, Dodoma, Morogoro na Pwani. Na mradi huu ambao tunautekeleza ni katika mnyororo wa thamani. Sasa huu mradi kuna hela zimetengwa kwa ajili ya hao vijana wa maeneo haya. Sasa mbona Songwe haipo? Mbona Songwe haipo anapotoka waziri? Na kwenyewe kutakuwa na miradi mingine. Mradi wa pili ni wa East Africa Youth Inclusion Program. Mradi wa tatu ni hili shirika la SUDEC. Hao ndio walioanzisha kuwapeleka wale watu Israel. Serikali tumeingia mwaka jana baada ya rais kumuomba waziri mkuu wa Israel, tunapeleka 100. Nimeona mtu mmoja hapa kama anauliza, huku Mbozi mbona hajapeleka watu? Kwani nikipeleka natangaza? Hao wakina Kibwana sio mkoa wa Songwe? Yaani tunataka tutangaze huyu ndio tumempeleka. Huo ujinga. Sisi tunapeleka Watanzania wakiwemo wanaotoka Songwe. Na mwaka huu nafasi zipo 100. Wanaotaka kuomba waanze kuomba. Sasa sijui mnataka kufanya nini? Punda unampeleka kwenye maji, huwezi kumlazimisha kunywa. Mimi nimewaambia nafasi zipo. Uamuzi wa kuomba ni wa kwako. Ukapande pipa mpaka Israeli, kale maisha huko, lakini ukafanye kazi. Ukirudi una hela na maarifa. Sasa hiyo ni uamuzi wenu. Kwa hiyo mimi naamini pamoja na mafanikio hayo ambayo tumeyapata kwenye miradi, lakini bado kuna idadi kubwa ya vijana bado hawashiriki kikamilifu kwenye kilimo, na wengi wanazurura, wanatembea barabarani. Kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tumeamua kuanzisha vitalu nyumba nchi nzima, vinaendeshwa vitalu nyumba na Songwe mtafute maendeleo ya kuweka vitalu nyumba. Mimi sitawaambia wapi, nyinyi uamuzi wenu. Idara ya vijana pia wanafanya hivyo na mambo mengine. Mimi nataka kuambia yote haya yanawezekana.